La pili, madhaifu ya kiumbe huyu jirani yako. Wewe huna shida, nipungie mikono. Wewe huna shida, tusigombane bure. Haya yote nayo yasema ni kwa ajili ya nani? Jirani tu. Wewe huna shida, naomba tuondoke hapa tukiwa na amani, mimi na wewe hatujawahi kugombana, na kuambia matatizo ya jirani. Kwa hiyo usije ukaninyima nauli siku ya kuondoka. Bahati nzuri baba mchungaji kanikatia na tiketi ya kwenda na kurudi. Ndio maana namwaga nondo, sina mashaka. Ndio maana namwaga nondo, sina mashaka. Hata yeye akisema sikupi, nasema ulishanipa, nitaenda kwa mguu mpaka airport. Ndio maana mimi ninapokwenda kuhubiri kokote, nayafahamu mahubiri yangu, huwa nakuwaga na nauli ya kwenda na kurudi, nawekaga kwa pocket. Kwa hiyo wanaponiita wengine nawaambiaga nitumie nauli, maana najua nikiwa kule huenda hawatanipa. Nitumie mapema tumalizane ya kwenda na kurudi, ili tutakapoanza kukanyaga, maana kuna wakati utakanyaga mpaka kwenye madhabahu, mpaka kwenye baraza la wazee, mpaka kwa watu. Unafikiri tena kutakuwa na kikao cha kujadili wakupe bahasha? Watakwambia pambana na hali yako, na mimi sina mashaka, nahubiri bila mashaka. Hapa nina tiketi ya kwenda Dar. Kwa mwambie jirani yako, ndio maana kimjamaa kina jeuri. Kwa sababu kina tiketi tayari. Nilienda mahali wakasema huyu jeuri yake hatumpi nauli. Walifikiri tunaenda kichwa kichwa. Hizi DVD hizi nikiuza uza hapa nakuwa na kaakiba. Kwa hiyo nikienda mahali na kaakiba kangu. Wakasema mwacha aende na jeuri yake. Wakakuta navuta begi, nasimamisha gari. Sasa linaondoka hata hatujalipa nauli. Wanafikiri nakuja kichwa kichwa. Injili zetu wengine tunazifahamu. Ni upanga ukatao kuwili, kuanzia kwa mhubiri mpaka kwa wasikilizaji. Yaani ni injili haibakizi mtu. Ni gereda ambalo likishushwa jembe, kila mtu ulio mbele yangu ni koko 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 koko. Wewe mimi mzee wa kanisa koko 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 koko. Mimi mwimba kwaya koko koko koko. Maadamu hujakaa sawa sawa. Sasa wengine hapa wamechukia nilipozungumza na watoto. Sasa unaona sasa, yani si bora endelee tu na madhara ya dhambi, si ndo haya madhara, ndo haya kwamba unazaa unaterekeza, ndio madhara. Sasa unataka madhara gani? Na mimi naomba hivi, usishike yote niliyofundisha, shika hili tu, katafute watoto wako. Hilo ndio shika hilo, mengine yote useme mhubiri huyu hovyo, sio wa viwango, hakustahili kuja utawala, bora angehubiri mchungaji wetu. Mengine yote futa, shika hili, katuletee watoto wetu, tunawahitaji Sunday school. Amen. Unajua sasa kasheshe iliyopo, kuna wamama hawawaamini waume zao. Hasa wanasema mchungaji, unapowatuma wakatafute, akiniletea kijiji nyumbani itakuwaje? Akiniletea watoto watano nitalea kweli? Mchungaji, umekuja kuvuruga familia za watu. Maana wengine mume wake hamwamini, na wengine ndio wale baba mchungaji alisema juzi jana kwamba wengine ndio wale niliosema kwamba unaishi na mumeo kwa sababu humjui. Na mimi nakuombea uendelee kutokumjua ili muishi mpaka uzeeni. Kwa sababu siku utakapomjua mume wako, unasema mchungaji, mimi simjui namna gani, tumezaa naye watoto. Unazaa na mtu usiyemjua, humjui. Huyu unayemwita sweet honey unamchumu. Yawezekana unachumu makombo ya chumu ya mtu mwingine aliyetoka kumchumu na wewe unafuatisha juu. Yaani humjui. Eti wewe baba, mke wako anakujua? Sema tu ukweli.
Unavyomfahamu mke wako alivyo machachari. Hebu kama umekaa karibu na mama mmoja hivi, mwangalie sura yake, aje ajue unavyoiona sura hiyo, ajue kwamba mume wake sio mwaminifu. Hebu niambie tu sura yake tu inaongeaje? Hujui. Ndio maana unasema huyu ndio my husband, huyu ndio my sweetheart, huyu ndio my huyu ndio my. Uendelee kuwa na mai mai huyo usiyemjua. We imagine napozungumza hapa awe na watoto watano, alafu akwambie mkifika nyumbani lile neno limenigusa. Kwa hiyo mi nataka nikamtafute nikawachukue. Nani? Usifunge milango. Usifunge milango usiku wa leo. Na simu iwe full charge. Kuna watu utaenda kuchukua kwamba wamezimia, tunahitaji gari. Kuna watu wataenda. Amen. Wangapi wanasema na kesho nitakuja? Nifanyeje sasa? Mchungaji kamleta, sina namna tena, na kesho nitakuja tu. Punga mkono kama kesho utakuja. Na umepunga, ole wako usifike. Kwa sababu hukupunga kwangu, ulipunga kwa nani? Sasa usipofika akushughulikie. Na Mungu si ni baba yako? Sasa baba akishughulikia mtoto wake, sisi anatuhusu nini? La pili, mwanadamu huyu ni kiumbe ambaye anaamini yupo duniani ili kuhudumiwa. Sio yeye kuhudumia, yeye yupo ili kuhudumiwa. Ndio maana mwanadamu huyo jirani yako, achana na wewe, jirani yako, ndio maana amekaa mkao wa kuhudumiwa. Wiki ngapi zilizopita nilipigiwa simu na mtu mmoja. Anasema, mchungaji, naomba uniombee. Nikasema nitakuombea mtoto wangu. Akasema tena mambo yangu ni mazito, usiombe maombi ya kawaida, naomba ufunge ikiwezekana kuanzia siku 3 ukiniombea. Yaani mimi ndio nifunge siku 3, yeye aendelee kula sime, aendelee kula ugali, yeye hayamuhusu, mimi ndio nimhudumie kwa kufunga. Hawa ndio viumbe. Nikamwambia mwanangu, sasa nifunge mimi na wewe? Akasema mchungaji, sisi vya kufunga tutaviweza. Nyie ndio kazi mlioitiwa. Yaani mimi ndio nimeitiwa kufunga, nimuombee yeye, wala anataka kuhudumiwa. Na ndio maana kwa mtazamo huo huo ndio wanaotumia siku hizi wahubiri wanaotafuta fedha za haraka haraka. Kwa sababu wanajua wewe kuomba hutaki, wewe kila kitu hutaki, kwa hiyo wakakutafutia njia ya mkato. Kwa hiyo hamna haja ya kuomba, nunua maji ya upako. Kwa hiyo mtu akitaka kulala anachukua tu maji, anaenda kulala. Yaani maji yaombe kwa ajili yake, anataka safari, anapulizia gari, anaenda, anataka kufanya, yani anatafuta vitu vya mkato mkato. Kama shetani ni shemeji yako, tegemea hayo maji uone kama yatakutoa. Yaani mhubiri mwenyewe anayeuza maji anaomba na kufunga, anaomba usiku na mchana. Kama maji yanamsaidia, kwani Yesu tumie maji? Tumia akili. Yaani mtu anakuuzia picha yake, anasema ukikaa na picha yangu hakuna mapepo, hakuna nini. Yeye akienda kuoa kulala anasema Baba, nafunga nguvu za giza, navunja roho za wachawi, na wakati sura yake iko pale. Hasa kama sura yake inafukuza mapepo, kwani anaomba? Yaani yeye mwenyewe anaomba, wewe ukakae na picha yake. Acha ushamba. Yaani wako watu ni mazezeta, wako watu ni mazuzu, wako watu yani akili sijui hazina akili. Kuna watu wengine tukiwahubiria injili ya kistaarabu hamwezi kupona. Sisi kule kwetu kuna imani wanasema mtu akichukuliwa, kwetu tunasema msukule. Yani kuna wale watu ambao anachukuliwa anaenda kufanya kazi mahali.
Mna kusikia stori hizo? Kichawi chawi hivi, mnabaki na jitu halieleweki, kumbe nafsi yake iko mahali inabeba magunia, inalima, inauza duka, ina linakuwepo tu linatoa maudenda maudenda, kila kitu kina. Sasa wanasema anapochukuliwa kabla hawajaenda naye mbali, ukigundua kwamba huyu jamani kama anachukuliwa huyu, unamzaba kofi la kufa mtu, kofi zuri paka mate yanarukia kule, piga kofi pa! Ukiona bado halijasikia pa, ndio unasikia, ha, ha, ha. Sasa ulikuwa unaenda wapi? Sijui, sijui. Anazinduliwa na kofi. Kuna watu wanataka injili za makofi, yaani unamzindua na kofi paka anazinduka, akili yake inapata akili. Kama alikuwa anatapeliwa, aache kutapeliwa katika jina la Yesu. Tukihubiri namna hii, watu wengi wanasema hawa wahubiri wa shamba. Mimi sikatai, kweli ni mshamba, lakini Mungu amenituma niokoe washamba wenzangu. Niwaokoe washamba wenzangu mnaowatapeli wapate akili. Wakristo wetu wanaibiwa hivi hivi. Maombi haombi, kanisani haji, anategemea maji, anategemea chupa na chumvi na picha ya mhubiri, sijui na vitu gani. Sisemi muujiza hauwezi kubebwa na kitu, nitakuwa mwongo, nitakuwa naipinga Biblia. Kama Yesu alipaka tope watu wakafunguka, inawezekana. Lakini muujiza hauna formula. Yaani muujiza sio moja ongeza moja mbili. No. Yaani sio kwamba Yesu alipompaka tope yule, kwa hiyo vipofu wote waje kupakwa tope. Tope zilikuwa za yule jamaa. Ukileta we macho yako unachafua tu. Tope zilikuwa za wale. Kama mmoja Mungu ameniambia niombee maji, akinywa akapona, muujiza ni wa huyu. Na wewe usilete kinywa chako hapa nikupe maji, unakata kiu. Bado tatizo lako liko pale pale. Na wewe una muujiza wako. Usimulimiti Mungu kwenye jambo moja, usimulimiti Mungu kwenye njia moja. Na sisi tunaombea vitu mbalimbali, lakini usimweke Mungu kwenye limiti. Kuna bishop mmoja alitoa pepo kwa fimbo. Wameomba, wamekesha mpaka asubuhi, pepo alitoki. Mungu akampa ufahamu. Mungu akampa ufahamu, akasema akachukue fimbo. Wakachukua fimbo, akamwambia mwenye pepo lala. Akalala. Akasema na kuchapa viboko vitatu kwa Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Nikimaliza cha tatu uwe ulifyatuka humu. Mwenye pepo akalala. Kikatembea cha kwanza kwa Mungu, kwa jina la Mungu Baba. Akasema bado mbili. Mungu Mwana. Alipomaliza Mungu Roho Mtakatifu, ananyenyuka, mtu ni mzima. Je, aendelee kuwatandika wenye mapepo wote? Kwa sababu huyu kafunguliwa kwa fimbo. Kwa hiyo kila mwenye pepo alale, kila mwenye pepo alale. Alikuwepo mhubiri mmoja alikuwa anaitwa Rod Daman. Yaani yeye alikuwa anaombea watu, wakati mwingine anapiga ngumi tu. Pam! Mtu anaenda huko amefunguliwa. Watu wakachukua hiyo, tandika watu ngumi, tandika watu. Ndugu, kila mtu na ufunuo wake. Vitu vingine sio vya kukopi. Vitu vingine sio kukopi na kupaste. Tumieni akili. Hasa mwanadamu amekaa mkao wa kuhudumiwa, hataki kujishughulisha. Ndio maana siku hizi tumepoteza waombaji, tumepoteza watu wanamtafuta Mungu, wanatafuta vitu vya mkato mkato. Ahudumiwe. Sikuvunji moyo we uliye na maji, maana inawezekana hata hapa una.